Moja kati ya vipindi vigumu sana ambavyo wazazi au walezi huvipitia katika malezi ya watoto wao ni kipindi ambacho wazazi wanaanza kuchagua shule kwa ajili ya watoto wao. Kipindi hiki huwa napokea simu kutoka sehemu mbalimbali za nchi, wazazi wakiuliza ni shule gani nzuri nimpeleke mtoto wangu. Sasa jibu ambalo nimekuwa nikiwajibu wazazi kwa miaka mingi ndio nitalo wajibu leo katika kipindi hiki. Karibu sana ndani ya Success Path. Kwa majina naitwa Justine Kakoko, ni mshauri wa masuala mbalimbali yahusianayo na elimu na malezi ya watoto, ni mwandishi wa vitabu vya malezi na elimu, na pia ni mwalimu ninayepambana na matatizo mbalimbali ya ujifunzaji ya watoto kama vile watoto waliochelewa kuongea, watoto wenye changamoto za kupata utulivu, au watoto wanaoshindwa kujifunza kutokana na matatizo mbalimbali ya akili. Jibu ambalo nimekuwa nikiwapa wazazi kwa muda mrefu sasa ni jibu ambalo nimelitoa pia katika kitabu changu kipya cha Mfundishe Mtoto Wako Kuishi. Nimeeleza kwamba kuna sehemu kuu tatu za maisha ya mtoto. Namaanisha kuna vipengele vitatu ambavyo vinamjenga mtoto. Kipengele cha kwanza kinachomjenga mtoto ni akili. Kipengele cha pili kinachomjenga mtoto ni mwili. Kipengele cha tatu kinachomjenga mtoto ni hisia. Sasa mapendekezo yangu kwa wazazi wote ambao huwa wananiomba niwasaidie kuwachagulia shule, huwa ni wao wazingatie shule ambayo itatoa au itakidhi mahitaji ya vipengele hivi vyote vitatu. Naweza nikawaonyesha kipengele kimoja kwenda kingine ili ujue katika kila kipengele kuna nini. Kipengele cha kwanza ambacho mzazi au mlezi ni lazima uzingatie unapofanya uchaguzi wa shule ya mtoto wako ni kipengele cha akili. Akili lazima ikuzwe na taasisi ya elimu. Shule ni lazima ichochee uwezo wa ubunifu wa mtoto. Shule ni lazima ichochee uwezo wa kufikiri wa mtoto. Shule ni lazima ikuze kumbukumbu ya mtoto. Shule ni lazima ichochee maendeleo na ukuaji wa akili ya mtoto ili aweze kufanya vizuri akiwa ndani ya shule na hata mara baada ya kutoka nje ya shule. Kipengele cha pili ambacho napendekeza mzazi au mlezi ukizingatie unapofanya uchaguzi wa shule ya mtoto wako ni kipengele cha mwili. Sasa kwenye mwili ni lazima uzingatie shule ambayo itahakikisha usalama wa mtoto, kwa sababu hakuna elimu kama hakuna maisha ya mtoto. Kuna shule nyingine zinahatarisha hata uhai wa mtoto wako. Sasa ni lazima uhakikishe shule utayochagua ina hakika katika usalama kwenye maisha ya mtoto wako. Kipengele cha pili katika mwili ni lazima uzingatie shule itayotoa chakula bora kwa ajili ya maendeleo ya mwili na ubongo wa mtoto wako. Kwa sababu tunapozungumza kuhusu kujifunza, tunazungumza kuhusu ubongo, na ubongo ni matokeo ya chakula ambacho wanakula watoto. Sasa watoto wanashinda shuleni kwa muda mrefu, na tuna hakika kwamba ili waweze kuendelea na kukua vizuri lazima kipengele hiki cha chakula kikizingatiwe. Kipengele cha tatu ndani ya mwili ni lazima shule ihakikishe usafi wa watoto. Watoto wengi mara wanapoanza shule ndio kipindi ambacho wanaanza kuumwa magonjwa yasiyoeleweka mara nyingine. Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ni usafi ambao hauzingatiwi na taasisi mbalimbali za elimu. Lazima tujiridhishe na vyoo, lazima tujiridhishe na sehemu wanapolala watoto, lazima tujiridhishe na kila kitu kinachohusisha afya ya mtoto, tukizingatia swala zima la usalama. Kipengele cha tatu ni muhimu sana ambacho nyumbani na taasisi nyingi za elimu hakizingatii, kipengele cha hisia za mtoto. Kipengele hiki kinasahaulika, tunadhani mtoto ni mwili na akili, lakini binafsi nasema hisia za mtoto ndio kama mafuta ndani ya gari. Endapo hisia za mtoto hazitozingatiwa, tutapata shida sana kuweza kumfundisha huyu mtoto. Ni lazima tuweze kukamata hisia za mtoto katika njia za lishi ili tuweze kumfundisha mtoto.
Tunasema moyo wa malezi ni upendo, moyo wa elimu ni upendo. Ni lazima hisia kwa mtoto ziweze kuonekana ili tuweze kumfundisha mtoto. Sasa taasisi nyingi za elimu zinazungumza vibaya na watoto. Taasisi ninayokupendekezea mzazi uichague ni taasisi ambayo walimu na uongozi wa shule una sera nzuri za uzungumzaji na watoto, una sera nzuri za namna ya kutatua migogoro ambayo inawakuta watoto miongoni mwao. Ni shule ambayo watoto wakifanya makosa mbalimbali ya kitabia, walimu wana uwezo wa kuyashughulikia bila kuzalisha matatizo mengine ya kihisia. Sehemu hizi kuu tatu mzazi au mlezi ukizizingatia, nina uhakika utapata shule bora sana kwa ajili ya mtoto wako. Hautokuwa na haja ya kupaniki, hautokuwa na haja ya kusumbuka huku na kule, kudanganywa na wamiliki wa shule. Mmiliki wa shule yoyote anatangaza shule kwa ajili ya kupata faida zaidi. Sasa hakikisha unapochagua shule hausikii maneno mengi, bali unachagua shule kwa kuzingatia vipengele hivi. Binafsi ninapofuatwa kuulizwa kwamba ni shule gani nimpeleke mtoto wangu, nimekuwa mzito sana kueleza kutokana na sababu za kibiashara. Wengi nimekuwa nikiwasaidia, wao wananitajia shule na nawasaidia kuangalia kama ni shule ambayo inaweza kuwa yenye tija katika maendeleo na ukuaji wa watoto wao. Tukutane muda na wakati ujao ndani ya Success Path. Kwa kunifuatilia zaidi kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na malezi na elimu ya watoto, nifuate katika mtandao wa Facebook, naitwa Justine Kakoko. Katika mtandao wa Instagram naitwa Justin_Kakoko na katika mtandao wa Twitter naitwa Justin_Kakoko. Asante sana.